Mambo vipi? Tafadhali naomba usubscribe account hii, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pindi videos zinapokuwa zimewekwa. Papii Kocha ni moja kati ya vijana ambao walihit sana kwenye muziki wao, lakini umaarufu mkubwa uliendelea kukua kutokana na watu wengi kuzungumzia stori zao za wao kwenda jela, na baada ya kutoka umaarufu wao umezidi kukua zaidi. Na hivi karibuni wameandaa, yeye na baba yake Nguza wameandaa show ambayo inarudi kuwatambulisha na kuwaleta pamoja mashabiki zao waliokuwa wamepotea kwa kipindi kirefu. Lakini kutokana na kile ambacho amekizungumza Nguvu Papii Kocha kwenye interview ambayo amefanya leo na Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena, amesema kwamba yeye ni mtoto wa mfalme, baba yake ni mfalme ambaye ni Nguza. Kwa hiyo kwa yeyote aliyekalia kiti cha kifalme, basi yeye amekuja kukisafisha na kukikalia kwa sababu yeye ndio mfalme anayekuja. Na tukumbuke kwamba mara ya mwisho Alikiba ndio alidai kwamba yeye ni mfalme na kiti hicho cha kifalme amekikalia yeye. Na hata alivyohojiwa na watangazaji wa Clouds FM kuhusu kumtaja mtu ambaye anahisi amekalia kiti hicho, alikwepa, lakini maswali watangazaji pia walijua inawezekana Alikiba akawa ndo mtu anayezungumziwa kwamba anatakiwa apishe kiti hicho ambacho Papii Kocha anadai yeye mtu huyo alikuwa akikifanyia usafi tu, lakini sio sehemu yake ya kukaa.